Bima Pub, urahisi wa maisha.
Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemwelekeza Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwa serikali igharamikie mazishi ya wote waliopoteza maisha kutokana na mvua kubwa iliyotokea na mafuriko katika halmashauri ya wilaya ya Hanang. Rais Samia pia ametaka majeruhi wote ambao wapo kwenye hospitali mbalimbali wapate matibabu yote yanayostahili kwa gharama za serikali, huku vyombo vya ulinzi na usalama vikiendelea kutoa msaada wa dharura na uokoaji. Aidha, Rais Samia ameelekeza serikali ya mkoa wa kitengo cha maafa cha ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha wananchi wote ambao makazi yao yamesombwa na maji wapate makazi ya muda kwa ajili ya kuwastiri wananchi hao. Maafa haya yameathiri mji wa Kateshi hususan vijiji vya Jorodom, Ganana, Kateshi na Dumbeta na pia vijiji vya Gendabi, Sarijadu, Arkushai na Sebasi. Kwa taarifa za awali, nyumba na mifugo imeathirika sana huku idadi ya kaya zilizoathirika ni 1150, idadi ya watu walioathirika hadi sasa ni 5600 na pia ikikadiriwa takriban ekari 750 za mashamba zimeharibika. Licha ya changamoto kadhaa zilizokuwepo ukuaji unavyoendelea ikiwemo barabara kuharibika huku tope na magogo kujaa barabara kuu na mitaani na kusababisha mawasiliano kukatika, serikali inajitahidi kukabiliana nazo. Idadi ya vifo hadi sasa ni zaidi ya watu 50 huku majeruhi waliopelekwa katika hospitali mbalimbali za wilaya, mkoa, vituo vya afya ni zaidi ya 80. Wakati huo huo, Rais Samia ameeleza tathmini ya kina ifanyike juu ya maafa hayo na vitengo na taasisi zote za serikali zinazohusika kuwepo eneo la tukio na kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha hali inarejea kawaida. Rais Samia anatoa pole kwa wafiwa wote kutokana na msiba mkubwa uliowakumba na pia anawahakikishia wananchi walioathirika kwa serikali iko pamoja nao na itahakikisha inashughulikia masuala yote yaliyotokana na janga hili. Rais Samia ambaye amekuwepo Dubai kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi, yaani COP28, ameamua kufupisha safari hiyo na kurejea nchini haraka iwezekanavyo ili kushughulikia kwa karibu janga hilo. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanarahim Pat.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.